Nipo na mashabiki wa Yanga kama ambavyo nawatazama hapo, wametulia kweli kweli na mchezo umemalizika kwa suluhu. Si Kagera wala si Yanga ambaye amefanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo. Jamani, kwema, nikianza na wewe.
Kwema kwema.
Majina yako?
Naitwa Frank Evodius.
Mechi umeitazama?
Mechi nimeangalia. Mechi ni nzuri, tumecheza kwa uwezo wetu na Kagera wamecheza kwa uwezo wao. Kwa mwisho wa siku tumeambuliwa ndo sare hiyo. Kwa ndio hivyo.
Umeridhika na matokeo?
Matokeo huwezi kuridhika na matokeo pointi moja. Tutaka ushindi, tutaka pointi tatu ilikuwa ni muhimu. Hii pointi moja sawa, hamna namna, ndo matokeo, lakini tutaka ushindi.
Wewe ulitarajia matokeo ya aina gani?
Matokeo leo ya 3-0. 3-0 kidogo ni kuweka sehemu salama.
Kama mlidharau Kagera kiasi hicho.
Ndio hivyo, Kagera wameingia kwa kujua Yanga tunachezaje na sisi tumeingia kwa nani. Wametufanikisha, hamna namna, ndo mpira ulivyo.
Bwana dada, mambo?
Poa, vipi?
Umependeza.
Asante.
Umeiona Yanga leo?
Nimeiona ila leo imeniangusha.
Imekuangusha.
Imeniangusha yani.
Unatarajia matokeo gani leo?
Yaani nitarajia 5. Lakini sina hata furaha kwa kweli.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo utarajia magoli 5?
Ndio. Lakini yani ndio hivyo. Sio riziki.
Wewe unadhani kitu gani kimewaangusha zaidi jamani?
Naona tu ni si haikuwa nani yetu, haikuwa yani leo haikuwa riziki yetu leo.
Sio kama mlidharau zaidi Kagera jamani.
Hapana. Hapana, hamna kudharau.
Asante sana.
Never give up mwananchi.